Naitwa Almas Maige, mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini Uyui. Tuko hapa leo, ofisi hii ni ofisi ya mbunge, lakini nimekuja hapa wakati bunge linaendelea kwa Dodoma kwa sababu ya ujio wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anatembelea wilaya yetu ya Uyui, wilaya ya Sikonge na wilaya ya Urambo. Ujio wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu ya Uyui imetupa faraja sana. Mheshimiwa Rais amefanya kazi nyingi sana sana sana. Nikizitaja alama ambazo naziita alama za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika wilaya yangu, lakini pia katika jimbo langu pekee la Tabora Kaskazini, ni alama nyingi sana. Kabla yetu sisi hapakuwa na hospitali ya wilaya, sasa tuna hospitali ya wilaya na watumishi wa kutosha. Bado Mheshimiwa Rais ametuahidi kutuletea vifaa tiba ili iwe hospitali kamili. Lakini pia tumeweza kujenga madarasa mengi kwa hela hizi za Uviko, hela ambazo mimi naziita sio za Uviko, ni hela za Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu alienda kuzitafuta na akatuletea. Lakini tumejenga maabara katika sekondari zetu za wilaya ya Uyui na hasa jimbo la Tabora Kaskazini. Tumeendelea na barabara katika maeneo yetu. Mimi nimepata karibu bilioni 2 za kujenga barabara na kazi inaendelea. Zaidi ya barabara 6 kubwa katika jimbo langu zinafanyiwa kazi. Lakini vile vile pamoja na barabara tunao mradi mkubwa wa REA. Wakati tunaanza kazi sisi, mimi nikiwa mbunge na mheshimiwa akiwa rais, akiwa makamu wa rais na sasa ni rais, jimbo langu halikuwa na hata na kijiji kimoja cha umeme. Leo tuna vijiji 41 vina umeme na vijiji vilivyobakia wakandarasi wapo kwenye site. Alama hizi ni kubwa sana. Lakini pia nilipoingia madarakani hatukuwa na kituo cha VETA kinachojengwa pale Isikizia ambacho kimekaribia kuisha na ni mategemeo yetu kwamba kitafunguliwa hivi karibuni na mbio za mwenge. Lakini vile vile tulipoanza sisi kuingia madarakani hatukuwa kabisa na shule za upili wa juu, yani form 5 na form 6, sasa tunazo 2. Lakini tumejenga pia shule ya maalum ambayo amepewa kila mbunge, na mimi najenga kule kata ya Igurungu, na inakaribia hali nzuri sana. Shule ile ikianza tulikuwa hatuna sekondari kabisa katika kata ile. Kata nyingine zote zina shule za sekondari. Kwa ujio wa Mama Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu, ingawa anakuja kwa madhumuni ya kufungua kuzindua barabara ya Chaya Nyahua, lakini atakutana na wananchi katika kata ya Tura pale ambapo tutakuwepo sisi na wananchi tumeomba waende, na hili litaleta faraja sana. Kwanza mama ataona kiasi gani tunampokea, tunampenda, kiasi gani wana Uyui Tabora Kaskazini tunampenda. Na mara nyingi napenda nirudie, Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu anaelewa tatizo kubwa la uongozi na mipaka ya uongozi katika jimbo la Uyui. Wilaya yangu ni kubwa sana, lakini jimbo langu limezidi kwa ukubwa. Lina kata 19 tu, lakini ukiangalia lingeweza kuwa hata na kata 40. Lakini pia kutokana na hali hiyo ya ukubwa wa jimbo, mama amelitamka mara mbili maeneo ya uongozi, nikimnukuu, maeneo ya uongozi ni makubwa sana, lakini fedha hatuna. Mfano jimbo la Uyui. Kila alipohitaji jimbo la Uyui nilifaidika. Ina maana maombi yangu yalimfikia. Nilishamuomba kwenye mkutano wa hadhara alipokuwa anafanya kampeni, lakini nilishamuomba pia alipokuja Mheshimiwa Rais Magufuli. Tunataka wilaya yetu ya Uyui igawanywe, na kwa kutembea umbali huo ataona kwamba atachopita Mheshimiwa Rais kutoka hapa Tabora kwenda Tura pale ni robo tu ya upana wa jimbo la wilaya ya Uyui, lakini sehemu kubwa ya wilaya ya Uyui ambayo jimbo Tabora Kaskazini liko, tunapakana na Kahama, tunapakana na Shinyanga kwenye jimbo la marehemu Kwandikwa, kwa ndugu yangu sasa yuko bwana Mheshimiwa Cherehani, huku tunapakana na Nzega, huku tunapakana na Manyoni. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa. Kwa hiyo kuja hapa mimi nilifurahi sana. Kwanza hata kama tusipoomba tena, kwa kutuona wana Uyui tutapokuwa tumempokea pale, atakumbuka wazo la kuigawa jimbo la Tabora Kaskazini katika majimbo mawili. Miaka 10 iliyopita Tabora ilikuwa haingiliki, kulikuwa hamna barabara, ikabakia reli peke yake ndio tusaidia kwa ajili ya kusafiria, nayo ikaharibika, reli ya kati. Leo hii Anakuja hapa, ziara yake hiyo tunafaidika kwa makubwa mawili. Kwanza kuhusu usafiri. Juzi juzi tumesaini mkataba wa ujenzi wa SGR, reli ya kati kutoka Dodoma Makutopora mpaka Tabora, na mkataba huo umeshasainiwa tayari. Kwa kuja hapa, hilo linaonyesha umuhimu wa kutembelea kwetu, lakini pia kule kuifungua barabara ya kutoka Chaya kuja Tabora ambao kupitia Nyahua ndio kutakuwa kumefanya ufunguzi wa mwisho wa sisi kuja kutoka Dar es Salaam na mikoa mingine kuja hapa Tabora. Tunaweza kutumia reli ambayo inajengwa SGR, lakini pia tunaweza kutumia barabara kutoka Dodoma mpaka hapa, itakuwa lami tupu, na kipande cha udongo ni hicho ambacho atafungua Mheshimiwa Rais. Lakini barabara ya kutoka hapa mpaka Nzega imeshakuwa ya lami. Kutoka hapa kwenda Nzega tulikuwa tunatumia zaidi ya masaa 8, tunatumia dakika 45 sasa hivi. Lakini vile vile kuna barabara inatoka hapa kwenda Koga, inatoka hapa kupitia Sikonge, Koga mpaka Mpanda. Ilikuwa jambo la ajabu. Mazao yako mengi sana. Sasa njia hii ya kuifungua inabeba mahindi kutoka Mpanda, kutoka mkoa wa Rukwa na Katavi kuyapeleka kwenye masoko sehemu nyingine ya nchi kupitia Tabora. Kwa hiyo tutafaidika sana sisi. Moja ya sababu ya kuanzisha redio UFR hapa Tabora ni kutoa elimu kwa wananchi. Elimu kubwa tunaitoa watu wasipitishe mifugo kwenye barabara za lami, lakini wasichunge kando kando ya barabara za lami, kwa sababu udongo ule unaleta mmomonyoko na barabara zinakatika. Kwa hiyo kwa kweli wito wangu kwa wananchi, tuitunze miundombinu hii ambayo inajengwa kwa hela nyingi sana. Lakini mwishoni tuende tukampokea Mama Samia Suluhu Hassan. Ni muhimu sana sana atuone, tutoke tukampokee, tumshukuru kwa mambo ambayo serikali ya awamu ya sita imetufanyia. Asanteni sana.